Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutuwezesha kuna siku ya leo. Yaani mimi nina furaha sana kwa kuwa team imeimprove. Sasa tumeimprove kutoka last time. Last time tulikuwa na bronze kama tatu. So far tushapata mbili. Na sasa tumepata mbili, tunatarget bronze. No, we're aiming the gold. So mimi naona wachezaji wako na morale. Sasa hiyo wako wachezaji kama nane. Tumepoteza moja hiyo ya Lona, but mimi na imani kuwa gold na home. Na mimi ningeomba maboksa wale wanaanza hii mchezo wajitokeze sasa, warudi, kwa sababu boki saa hii narudi pale nilikuwa na ninajionea, kwa sababu improvement imekuwa high, camp watu wamekuwa na morale, na morale ni kuwa tunafanya kazi kama team, we working as a team. Hawanioni kama players, wanaona kama mmoja wao, which inakuwa easy kuinteract nao. Na mimi naomba wale pia wale aweko pande yetu sana wajaribu warudi pande yetu, kwa sababu hii kitu yote ni team, ni Kenya. Sasa tukiwa hapa na fight ya Kenya, fight ya Jamal ama Sugar ama mtu mwingine, tunafight ya as a whole at Kenya. Kitu kingine ningependa kushukuru makochi wetu, coach Devi na coach Musa. They are doing a great job. Mungu awajalie azidi kupea morale. Na nisahau Sugar. Hao ndio watu broadcast hii kitu na Boaz. Ndio maana mnaipata mkiwa mtaani live and clear. Nashukuru sana.
Hiyo ni poa na nimeona Ramogi anasema wewe ndio ulimtia morali ya kushinda gold hapo. Ulimwambia nini?
Ramogi mimi niliambia Dosi kuwa sure hapa muda kata mtu. Na hiyo ndio morale na wanakuwa nayo. Wote wananiashua hivyo hivyo. Mimi nawaambia raundi raundi mtaani tayarisheni mambo ya kuimba huko kwa sababu tutarudi na magoli huko home.
Kwa airport?
Asante.
Ah, poa, thanks.
Thanks.